Kwanza nashukuru mwitikio umepatikana, lakini unajua mambo ya shule nayo yameingiliana kidogo, na leo siku ya Ijumaa mambo ya ibada, kwa hiyo kumekuwa na challenge kidogo, lakini wengi wametuahidi kwamba kesho watapatikana. Kwa hiyo leo tumepata game zetu, tumecheza na vijana tumewaona, tumechagua kwa siku ya kwanza tu tumechagua vijana 11 ambao na kesho watakuja tena, na wengine ambao tutaendelea kuwapata basi tutaendelea. Na natumai kesho watu wengi wametuahidi, shule nyingi wametuahidi, wamesema leo ilikuwa ni siku ya masomo, kwa hiyo kesho wataleta vijana wao, na timu nyingine pia zimesema wachezaji wao wapo mashuleni. Kwa hiyo naamini kesho wataongezeka, vijana watakuja kwa wingi. Ushawishi upo na ni mkubwa sana ambao kama Alliance tunaofanya. Kwanza hii ni fursa tuambie wazazi. Mtoto akipatikana, mtoto atasoma na mtoto ataendelezwa kielimu na kwenye kipaji chake. Kubwa na washauri wazazi wasiwafiche watoto wao majumbani. Watoto waje kuonyesha vipaji vyao ili wapate nafasi za kusomeshwa na kucheza kuendeleza vipaji vyao. Lengo ni kuwaendeleza wakibaki kambini, wabaki kambini la kwanza, lakini la pili tuwaendeleze katika vipaji vyao. Hayo ni malengo mawili, na jingine tuwasomeshe na tuwaendeleze vipaji vyao. Hawatobaki nyumbani. Mchujo kiisha siku ya mwisho wale ambao tutakuwa tumewapata watabaki hapa shuleni na kuendelezwa, na ikiwapendeza kuendelea na kuendelea, na mwisho wa siku waingie kwenye timu zetu za Alliance ndogo na kubwa mwisho. Cha kwanza tumetoa upendeleo kwa mwanafunzi, lakini hata asiyekuwa mwanafunzi anakaribishwa. Lakini na hata kama atakuwa sio mwanafunzi pia tunaye sehemu ya kumweka kama sio mwanafunzi, kwa sababu kwenye timu zetu ambazo za ligi kuu wapo ambao wanasoma na wengine hawasomi. Hiyo ndo Alliance jinsi ilivyo. Lakini cha kwanza nazingatia vitu vingi, kipaji chake, nidhamu zake, hivyo ni vitu vya msingi ambavyo tunavizingatia.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo salama. Kwanza sisi kama taasisi ya Alliance Sports Academy, baada ya kuondokewa na mzazi wetu au mlezi wetu wa taasisi, tulifikiria kwamba baada ya kumaliza shughuli zote za kifamilia, baada ya kumaliza tulifikiria kama taasisi, focus kubwa na malengo makubwa ya mkurugenzi alikuwa ni kwenye soka la wanawake, na ni sehemu ambayo alihimiza kwamba hatutakiwi kuisahau. Kwa hiyo kama viongozi ambao tulibaki na timu tukafikiria kwamba lazima tufanye kwanza scouting fupi ya kwanza kwanza kutafuta wachezaji wa kike, kwa sababu mnajua sisi kama Alliance Sports Academy tuna shule takribani tatu. Tuna Alliance Primary ambayo ipo hapa hapa Maina na ambayo ndio sehemu tulipo, na kuna shule nyingine ambayo tunaimiliki inaitwa Bwire Primary School ambayo ipo mkoani Mara. Pia tuna shule ya sekondari ya wasichana Alliance Girls Primary School, Alliance Secondary School. Sasa kuelekea mashindano ya shule za msingi kwamba sisi kama taasisi tunahitaji tuwe na timu zote hizi, tuwe na wachezaji ambao watawakilisha hizi timu. Sasa tunapataje wachezaji? Kwamba ilikuwa lazima tuanzishe bonanza ambalo litatusaidia sisi kama taasisi kuweza kupata wachezaji hao, na tukaja kwa njia mbili kwamba kama kuna shule ambayo wanashiriki michezo wanaleta timu inashiriki, kama kuna mchezaji binafsi pia kuna fursa kwa zile vituo ambavyo vina wachezaji kwamba wanapewa nafasi ya kuja kushiriki bonanza hili ambalo tunaliandaa kwa siku tatu. Siku ya leo tumefanikiwa kuweza kufanya kwa timu ambazo zimeshiriki, na siku ya kesho Jumamosi mashindano yataendelea kama kawaida, na siku ya Jumapili. Kikubwa mimi ni waombe tu wazazi kwamba tunawakaribisha kwamba kama mzazi anahisi mtoto wake wa kike ana uwezo wa kucheza mpira wa miguu aweze kumleta kwenye viwanja vyetu. Unajua sisi Alliance Sports Academy fursa zote zipo, kwamba hata kuja kucheza mpira pekee, kwamba kuna nafasi ya kuweza kujiunga na shule zetu, kwa sababu ndio lengo kubwa lililopo, na ndio maana mkurugenzi alipoanzisha timu ya kike kwamba tunajua sio rahisi wazazi kuweza kukubali kwamba mtoto wa kike aweze kucheza mpira pekee bila kusoma. Kwa hiyo ndio maana tunatoa fursa zote kwamba wachezaji watakaopatikana watapewa nafasi ya kusoma kwenye shule zetu za Alliance Primary School na Bwire Primary School pamoja na Alliance Girls kwa wale ambao tutaona wana vipaji vya kucheza mpira. Kwa hiyo niwahimize tu wazazi, siku ya kesho na siku ya Jumapili bado wana nafasi wao kama wazazi kuweza kuwaleta watoto wao, pia na walimu wa shule, sasa walimu wakuu, sisi tunawakaribisha kwenye viwanja vyetu vya Alliance Primary School kuweza kushiriki bonanza hili, hakuna kiingilio. Na pia kwa zile vituo ambavyo vina wachezaji wa kike tunawakaribisha. Inawezekana kuna baadhi ya vituo wakawa na wasiwasi kwamba Wakileta wachezaji wao kwenye Alliance Sports Academy kwamba watahisi labda tunaweza tukawachukua kinyemela. Hamna, mazungumzo yanakuwa yanafanyika kwa sababu sisi pia tuna option, tuna timu ambayo inashiriki ligi kuu ya wanawake, kwamba sisi endapo tukipenda mchezaji wa kituo fulani, kuna makubaliano kama ambayo taasisi kwa taasisi tutaingia. Kwa hiyo tunawakaribisha wawalete wachezaji wao waweze kuonekana sehemu nyingine. Tunaona kwa hivi sasa mchezaji mmojawapo ambaye tulikuwa naye sisi dirisha dogo tumemruhusu ameenda kwenye timu ya JKT ambaye ni Elizabeth Chenge, na ni mchezaji ambaye pia kwenye mechi yake ya kwanza kwenye timu ya taifa ameweza kucheza. Kwa hiyo sisi kama Alliance kwanza hatuna nia ya kumbania mchezaji yoyote na hatuna nia yoyote ile kwamba kama kuna kituo kina mchezaji kwamba tutaweza kuiba au kuwadhulumu, kwamba process zote ambazo zinatakiwa kufuatwa zitafanyika. Kwa hiyo kikubwa ni wahimize vituo ambavyo vipo Mwanza siku ya kesho na Jumapili wana nafasi ya kuleta timu zao kuweza kushiriki. Ni fursa kwa upande wao, kwa sababu pia kuna timu nyingi ambazo zinashiriki na wao pia inawezekana wakaona wachezaji kwenye hizo timu nyingine tofauti na sisi. Tumake tunatengeneza mazingira kwamba kuwakaribisha shule zinapoleta wachezaji na hizo vituo vingine nao vitaweza kuona wachezaji, sio sisi Alliance tu kwamba tutanufaika peke yetu. Lazima tuangalie, lazima tukubali tuna changamoto ya wazazi wengi kutokuwa na kukubaliana kuwakubali kuwaingiza watoto wa kike kwenye mpira wa wanawake, lakini tuwaambie tu mpira wa kike kwa sasa hivi una faida kubwa sana. Tunaangalia wakina Aisha Masaka, unapozungumzia Aisha Masaka kwa hivi sasa miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi kwa wachezaji wanaocheza Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazidi kuongeza thamani ya mpira wa kike.